Surat Al-Qasas imeteremka Makka. Sura ya Al-Qasas ni ya 28 katika mpango wa msahafu. Nayo ni sura ya Makka, aya zake ni 88. Imetaja kwa kufafanua yaliyokwisha tajwa kabla yake kwa jumla katika mambo ya Musa alayhi salam tangu kuzaliwa kwake katika enzi ya Firauni. Na Firauni alikuwa akiwaua watoto wanaume wa Bani Israel kwa kuhofu asijetokea nabii miongoni mwao atakayeteketeza ufalme wake. Kisha yakaelezwa yaliyotokea kuhusu kulelewa kwake Musa katika nyumba ya Firauni mpaka alipoitoka Misri kukimbiza roho yake kwenda Madiani katika nchi ya Sham. Na tena akarejea na mkewe binti wa Shuaib alayhi salam. Kisha yakatajwa ya mazungumzo ya Mwenyezi Mungu na Musa na kumteua yeye kwa kumpa utume, na mambo yaliyotokea yaliyomhusu Firauni na wachawi wake pamoja na Musa, mpaka Mwenyezi Mungu alipomzamisha Firauni na jeshi lake. Na Musa na wana wa Israel waliokuwa pamoja naye wakaokoka. Kisha yaliyowatokea wana wa Israeli pamoja na Musa na nduguye Harun. Na zimetajwa pia habari za waliokadhibisha kama Qarun na makafiri wengine waliowatangulia. Na kwa maelezo haya yaliyokusanya habari mbalimbali, ndiyo sura hii ikaitwa Suratul Qasas, yani sura ya visa au hadithi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Tasin.
Tasin Mim.
Tilka ayatul kitabil mubin.
Hizi ni aya za kitabu kinachobainisha.
Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun.
Tunakusomea habari za Musa na Firauni kwa haki kwa ajili ya watu wanaoamini.
Inna Fir'auna 'ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin.
Hakika Firauni alitakabar katika nchi na akawagawa wananchi makundi mbalimbali. Akalidhoofisha taifa moja miongoni mwao, akiwachinja watoto wao wanaume na akiwaacha watoto wao wanawake. Hakika yeye alikuwa katika mafisadi.
Wanuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin.
Na tukataka kuwafadhili waliodhoofishwa katika nchi hiyo na kuwafanya wawe waongozi na kuwafanya ni warithi.
Wanumakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun.
Na kuwapa nguvu katika nchi na kutokana na wao kuwaonyesha kina Firauni na Hamana na majeshi yao mambo yale waliokuwa wakiogopa.
Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin.
Tulimfunulia mama yake Musa kwa kumwambia, mnyonyeshe, na utakapomhofia basi mtie mtoni, na usihofu wala usihuzunike. Hakika sisi tutamrudisha kwako na tutamfanya miongoni mwa mitume.
Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana inna fir'auna wa Hamana wa junudahuma kanu khati'in.
Basi wakamwokota watu wa Firauni, aje kuwa adui kwao na huzuni. Hakika Firauni na Hamana na majeshi yao walikuwa wenye makosa.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Na mkewe Firauni alisema, atakuwa kiburudisho cha macho kwangu na kwako. Msimuue, huenda akatufaa, au tumpange kuwa mwenetu. Wala wao hawakutambua.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Na moyo wa mama yake Musa ukawa mtupu. Alikuwa karibu kumdhihirisha. Ingelikuwa hatukumtia nguvu moyo wake ili awe miongoni mwa waumini.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Naye akamwambia dada yake Musa, mfuatie. Basi naye akawa anamuangalia kwa mbali bila ya wao kujua.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Na tukamjalia awakatae wanyonyeshaji wote tangu mwanzo. Mpaka dada yake akasema, je, nikuonyesheni watu wa nyumba watakaomlea kwa ajili yenu, nao pia watakuwa wema kwake?
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق، ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Basi tukamrudisha kwa mama yake ili macho yake yaburudike wala asihuzunike. Na ajue ya kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, lakini wengi wao hawajui.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Na Musa alipofika utu uzima barabara, tulimpa akili na elimu, na hivi ndivyo tunavyowalipa walio wema.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Na akaingia mjini wakati wa kughafilika wenyeji wake, na akakuta humo watu wawili wanapigana, mmoja ni katika wenzake na mwingine katika maadui zake. Yule mwenzake alimtaka msaada kumpiga adui yake. Musa akampiga ngumi akamuua. Akasema, hiki ni kitendo cha sheitani, hakika yeye ni adui, mpotezaji dhahir.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Akasema, Mola wangu mlezi, hakika mimi nimejidhulumu nafsi yangu, basi nisamehe. Akamsamehe, hakika yeye ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Akasema, Mola wangu mlezi, kwa ulivyonineemesha basi mimi sitakuwa kabisa msaidizi wa wakosefu.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين.
Akapambazukiwa mjini asubuhi naye ana hofu, akiangalia huku na huku. Mara yule yule aliyemtaka msaada jana akawa anampigia kelele amsaidie. Musa akamwambia, hakika wewe ni mgomvi kweli kweli.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Basi alipotaka kumshika kwa nguvu yule aliadui wao wote wawili, akasema, ewe Musa, unataka kuniua kama ulivyomuua mtu jana? Wewe hutaki ila kuwa jabari katika nchi, wala hutaki kuwa miongoni mwa wenye maslaha.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Na akaja mtu kutoka mwisho wa mji akipiga mbio. Akasema, ewe Musa, wakubwa wanashauriana kukuua, basi toka. Hakika mimi ni katika wanaokupa nasaha.
فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
Basi akatoka naye ana hofu, akiangalia huku na huku. Akasema, Mola wangu mlezi, niokoe na watu madhalimu.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Na alipoelekea upande wa Madiana alisema, asa Mola wangu mlezi akaniongoa njia iliyo sawa.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Na alipoyafikia maji ya Madiana, alikuta umati wa watu wananywesha. Na akakuta karibu yao wanawake wawili wanawazuia wanyama wao. Akasema, mna nini? Wakasema, hatunyweshi sisi mpaka wamalize hao wachunga, na baba yetu ni mzee sana.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Basi Musa akawanyweshea, kisha akarudi kivulini, na akasema, Mola wangu mlezi, hakika mimi ni mhitaji wa kheri utakaoniteremshia.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Basi mmoja katika wale wanawake wawili akamjia, naye anaona haya.
Akasema, baba yangu anakuita akulipe ujira wa kutunyweshea. Basi alipomjia na akamsimulia visa vyake alisema, usiogope, umekwisha okoka kwenye watu madhalimu.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Akasema mmoja katika wale wanawake, ewe baba yetu, muajiri huyu. Hakika mbora wa kumwajiri ni mwenye nguvu na mwaminifu.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Akasema, mimi nataka kukuoza mmojawapo katika binti zangu hawa wawili kwa kunitumikia miaka 8. Ukitimiza 10 khiari yako. Lakini mimi sitaki kukutaabisha. Inshallah utanikuta miongoni mwa watu wema.
قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل.
Musa akasema, hayo yamekwisha kuwa baina yangu na wewe. Muda mmojawapo nikiumaliza sitiwe ubayani. Na Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu ya haya tunayoyasema.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Basi alipotimiza muda wake na akasafiri na ahali zake, aliona moto upande wa mlima Tur. Akawaambia ahali zake, ngojeni, mimi nimeona moto. Labda nitakuleteni kutoka huko habari au kijinga cha moto ili mpate kuota moto.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أي يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Basi alipofikia aliitwa kutoka ng'ambo ya bonde la kuliani katika eneo lililobarikiwa kutoka kwenye mti. Ewe Musa, hakika mimi ni Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote.
وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Natupa chini fimbo yako. Basi alipoiona ikitikisika kama nyoka, akarudi nyuma wala hakutazama. Ewe Musa, njoo mbele wala usiogope. Hakika wewe ni miongoni mwa waliosalimika.
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ingiza mkono wako kwenye mfuko wako, utatoka mweupe pasipo na ubaya. Na jiambatishe mkono wako ukihisi hofu.
Basi hizi ni dalili mbili zitokazo kwa Mola wako mlezi kumpelekea Firauni na wakuu wa umma wake. Hakika hao walikuwa watu mafasik.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Akasema, Mola wangu mlezi, hakika mimi nilimuua mtu katika wao. Kwa hivyo naogopa wataniua.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Na ndugu yangu Harun ni fasihi zaidi ulimi wake kuliko mimi. Basi mtume ende nami kunisaidia ili anisadikishe. Hakika mimi nina hofu watanikadhibisha.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Akasema, tutautia nguvu mkono wako kwa nduguyo na tutakupeni madaraka hata wasikufikilieni. Kwa sababu ya ishara zetu nyinyi na watakao kufuateni mtashinda.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Basi alipowafikia Musa na ishara zetu walisema, haya si chochote ila ni uchawi uliozuliwa. Na hatukuyasikia haya kwa baba zetu wa zamani.
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Na Musa akasema, Mola wangu mlezi ni mwenye kujua kabisa nani anayekuja na uongofu unaotoka kwake na nani atakayekuwa na mwisho mwema wa makazi. Hakika wenye kudhulumu hawatafanikiwa.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Na Firauni akasema, enyi waheshimiwa, sijui kama mnaye Mungu asiyekuwa mimi. Ewe Haman, niwashie moto unichomee udongo, unijengee mnara nipate kumchungulia Mungu wa Musa. Na hakika mimi namuona yeye ni katika waongo.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Na alipanda kiburi yeye na majeshi yake katika nchi bila ya haki, na wakadhania kuwa hawatarudishwa kwetu.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Basi tukamshika yeye na majeshi yake na tukawatupa baharini. Basi hebu angalia ulikuwaje mwisho wa wenye kudhulumu.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Na tuliwafanya ni waongozi waitao kwenye moto, na siku ya kiyama hawatanusuriwa.
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Na tukawafuatishia laana katika dunia hii, Na siku ya kiyama watakuwa miongoni mwa wanaochusha.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Na hakika bila shaka tulimpa Musa kitabu baada ya kwisha ziangamiza kaumu za mwanzo, ili kiwafumbue macho watu na kiwe uongofu na rehma ili wapate kukumbuka.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Wala wewe hukuwa upande wa magharibi tulipompa Musa amri, wala hukuwa katika waliohudhuria.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Lakini sisi tuliziumba kaumu na ukawa mrefu umri juu yao. Wala hukuwa mkazi na watu wa Madiana ukiwasomea aya zetu. Lakini ni sisi tuliokuwa tukiwatuma mitume.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Wala hukuwa kando ya mlima tuliponadi, lakini rehma itokayo kwa Mola wako mlezi, ili uwaonye watu wasiopata kufikiwa na maonyaji kabla yako, huenda wakakumbuka.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Na usije kuwasibu msiba kwa iliyoyatanguliza mikono yao. Wakasema, ewe Mola wetu mlezi, mbona hukututumia mtume nasi tukafuata ishara zako na tukawa miongoni mwa waumini?
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Ilipowajia haki kutoka kwetu walisema, mbona hakupewa kama aliyopewa Musa? Je, kwani wao hawakuyakataa aliyopewa Musa zamani? Walisema, ni wachawi wawili wanasaidiana. Na wakasema, hakika sisi tunawakataa wote.
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
Sema, basi leteni kitabu kitachotoka kwa Mwenyezi Mungu chenye kuongoka zaidi kuliko hivi viwili tukifuate, kama nyinyi mnasema kweli.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Na ikiwa hawakuitikii, basi jua kuwa wanafuata pumbao lao tu.
Na nani aliyepotea zaidi kumshinda anayefuata pumbao lake bila ya uongofu utokao kwa Mwenyezi Mungu? Hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wenye kudhulumu.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Na sasa kwa yakini tumewafikishia neno ili wapate kukumbuka.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Wale tuliowapa kitabu kabla yake wanakiamini hiki.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Na wanaposomewa wanasema tunaiamini. Hakika hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi. Hakika sisi kabla yake tulikuwa na Waislamu tulionyenyekea.
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Basi hao watapewa ujira wao mara mbili kwa walivyovumilia na wakaondoa ubaya kwa wema na wakatoa katika tulivyowaruzuku.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Na wanaposikia upuuzi hujitenga nao na husema, sisi tuna vitendo vyetu na nyinyi mna vitendo vyenu. Salamun alaikum. Amani juu yenu. Sisi hatutaki kujibizana na wajinga.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Kwa hakika wewe humuongoi umpendaye, lakini Mwenyezi Mungu humuongoa amtakaye, na yeye ndiye anawajua zaidi waongokao.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na wakasema, tukiufuata uongofu huu pamoja nawe, tutanyakuliwa kutoka nchi yetu. Je, kwani sisi hatukuwaweka imara katika pahala patakatifu penye amani, ambapo huletewa matunda ya kila aina kuwa ni riziki tokayo kwetu, lakini wengi wao hawajui.
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Na miji mingapi iliyojifaharisha tumeiangamiza, na hayo maskani yao hayakukaliwa tena baada yao, ila kwa uchache tu. Na sisi ndiyo tumekuwa warithi wao.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Na Mola wako mlezi haangamizi miji mpaka apeleke mtume katika miji yake mikuu awasome ishara zetu. Wala hatuiangamizi miji mpaka watu wake wawe madhalim.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Na chochote mlichopewa ni matumizi ya maisha ya dunia na pambo lake. Na aliyoko kwa Mwenyezi Mungu ndiyo bora na atakayobaki zaidi.
Basi je, hamfahamu?
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Je, yule tuliyemwahidi ahadi nzuri, tena naye akayapata, ni kama tuliyemstarehesha kwa starehe za maisha ya duniani na kisha siku ya kiyama akawa miongoni mwa wanaohudhurishwa?
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Na siku watakapowaita na akasema, wako wapi mliokuwa mkidai kuwa ni washirika wangu?
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون.
Watasema wale iliyothibiti juu yao kauli, Mola wetu mlezi, hawa ndio tuliowapoteza. Tuliwapoteza kama tulivyopotea sisi. Tunajitenga nao mbele yako, hawakuwa wakituabudu sisi.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Na itasemwa, waiteni hao miungu wa kishirikina wenu. Basi watawaita, lakini hawatawaitikia, na wataiona adhabu, laiti wangelikuwa wameongoka.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Na siku atapowaita na akasema, mliwajibu nini mitume?
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Basi zitawapotea habari siku hiyo, nao hawataulizana.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Ama mwenye kutubu na akaamini na akatenda mema, huyo atakuwa miongoni mwa wenye kufanikiwa.
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Na Mola wako mlezi huumba na huteua atakavyo. Viumbe hawana khiari. Mwenyezi Mungu ametukuka na ametakasika na hao wanaowashirikisha naye.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Na Mola wako mlezi anayajua yaliyoficha vifua vyao na wanayoyatangaza.
وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Naye ni Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mungu isipokuwa yeye. Sifa zote njema ni zake yeye, mwanzo na mwisho. Na hukumu ni yake yeye, na kwake yeye mtarejeshwa.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Sema, mwaonaje Mwenyezi Mungu angeliufanya usiku umekukalieni moja kwa moja mpaka siku ya kiyama, Mungu gani asiyekuwa Mwenyezi Mungu atakayekuleteni mwangaza?
Basi je, hamsikii?
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Sema, mwaonaje Mwenyezi Mungu angaliufanya mchana umekukalieni moja kwa moja mpaka siku ya kiyama? Mungu gani asiyekuwa Mwenyezi Mungu atekuleteni usiku mkapumzika humo? Basi je, hamoni?
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na ni katika rehema zake amekufanyieni usiku na mchana mpate kupumzika humo na mtafute fadhila zake na ili mpate kushukuru.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Na siku watakapowaita na akasema, wako wapi hao mliokuwa mkidai kuwa ni washirika wangu?
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Na tutatoa shahidi katika kila umma na tutasema, leteni hoja zenu. Hapo watajua kwamba hakika kweli ni ya Mwenyezi Mungu na yatawapotea yale waliokuwa wakiazua.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Hakika Karun alikuwa katika watu wa Musa, lakini aliwafanyia dhulma. Na tulimpa hazina ambazo funguo zake zinawatopeza watu wenye nguvu kuzichukua. Walipomwambia watu wake, usijigambe, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wanaojigamba.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Na utafute kwa aliyokupa Mwenyezi Mungu makazi ya akhera, wala usisahau fungu lako la dunia. Nawe fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wema wewe. Wala usitafute kufanya ufisadi katika ardhi. Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi mafisadi.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Akasema, kwa hakika nimepewa haya kwa sababu ya elimu nilionayo. Je, hakujua kwamba Mwenyezi Mungu keshawaangamiza katika vizazi vya walio kabla yake, watu waliokuwa wenye nguvu zaidi kuliko yeye na wenye makundi makubwa zaidi kuliko yake, na wakosefu hawataulizwa habari ya dhambi zao.
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Basi akawatokea watu wake katika pambo lake. Wakasema wale waliokuwa wanataka maisha duniani, Laiti tungelikuwa tunayo kama aliyopewa Qarun. Hakika yeye ni mwenye bahati kubwa.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Na wakasema wale waliopewa elimu, ole wenu. Malipo ya Mwenyezi Mungu ni bora kwa mwenye kuamini na akatenda mema, wala hawatapewa hayo isipokuwa wenye subira.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Basi tukamdidimiza yeye na nyumba yake katika ardhi, wala halikuwepo kundi lolote la kumnusuru kwa Mwenyezi Mungu, wala hakuwa miongoni mwa wanaojitetea.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Na wale waliotamani kuwa pahala pake jana, wakawa wanasema, kumbe Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki amtakaye katika waja wake na humdhikisha amtakaye. Ingelikuwa Mwenyezi Mungu hakutufanyia hisani, angelitudidimiza. Kumbe makafiri hawafanikiwi.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Hayo ndiyo makazi ya akhera tumewafanyia wale wasiotaka kujitukuza duniani wala ufisadi, na mwisho mwema ni wa wacha Mungu.
من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Na atakayetenda wema atapata malipo bora kuliko huo wema alioutenda. Na atakayetenda uovu hawalipwi watenda uovu ila waliokuwa wakiyatenda.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Hakika aliyekulazimisha kuifuata Quran hapana shaka atakurudisha pahala pa marejeo. Sema, Mola wangu mlezi ndiye anayemjua zaidi mwenye kuja na uongofu na nani aliyomo katika upotofu uliodhahir.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Nawe hukuwa unataraji kuletewa kitabu, lakini ni rehma tu ya Mola wako mlezi, basi usiwe msaidizi wa makafiri.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Wala wasikuzuie kuzifuata aya za Mwenyezi Mungu baada ya kuteremshiwa wewe. Na lingania kwa Mola wako mlezi, wala usiwe miongoni mwa washirikina.
ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Wala usimwombe pamoja na Mwenyezi Mungu, Mungu mwinginewe. Hapana Mungu ila yeye. Kila kitu kitaangamia isipokuwa yeye. Hukumu iko kwake na kwake mtarejezwa.